Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndiyo, tumerudi tena kama kawaida. Huwa si mawaidha, mkiniona mjue ni taarifa, lakini leo sina taarifa. Leo nataka kuonyesha kitu, kwa sababu sasa Ramadhani ishakaribia. Nimepata malalamishi, oh, tunataka ututumanie video kutoka kwa WhatsApp, na mi WhatsApp niliifunga. Halafu isitoshe WhatsApp pia huwezi kutuma video ikiwa full. Sasa leo nataka niwaonyeshe trick ama sijui nitasema ni ujuzi, jinsi gani unaweza kutumia simu yako kudownload video kutoka kwa YouTube iingie kwa simu, uisave kwa simu yako. Kwa mfano kama uko kwa wifi ofisini ama wapi, umepata wifi, una uwezo wa kudownload hiyo video alafu ikabaki kwa simu ukaiangalia baadaye, ama ikabaki kwa simu kama utaitransfer kwa mtu mwingine ukamtransferia. Sasa nataka nikuonyeshe huo ujuzi ama hiyo trick kwa YouTube, kwa simu, ukitumia simu yako. Kwanza unakuja unaingia kwa channel, kwa mfano kama ni Akasha hii, una scroll, unatafuta ile video unaitaka, una scroll ni video gani, ziko nyingi hapa, una scroll, una scroll. Kwa mfano tunaweza sema ni huu muhadhara wa Mombasa. Haya, ukishamaliza kuiscroll unaifungua hiyo video. Ukimaliza kuifungua unaisubiri kwanza hiyo video icheze, unaipause. Ukishaipause hii video unakuja kwa button ya copy link, una copy hiyo link. Ukishaicopy hiyo link unatoka kwa YouTube. Ukitoka kwa YouTube unakuja hapa kwa Google search. Kwa Google search utabidi uandike save from net. From net ni one word, save from net, alafu una search. Okay, net naona imekubali. Save from net. Acha iload. Ya, ikisha load itakuletea hapa vitu nyingi. Ya kwanza itakuwa inasema the fastest free YouTube downloader. Finya hiyo, fungua, itaload. Load, niko na shida ya net leo. Haya, ndio hii inafunguka hiyo site. Lakini kwa mfano kwako kama uko na net ya kutosha itafunguka mara moja. Save from net. Kuna pale hapa itakuitisha enter the URL. Enter the URL ni ile link tuliyoicopy kule kwa YouTube. Sawa? Sasa hiyo link unakuja unaipaste hapa. Unakuja unaibwaga hapa hiyo link. Ukishaibwaga hapa ina load. Ikisha load itakuonyesha hapa download at maximum speed. Video ndio hii. Inakuonyesha MP4 na ile inaitwa nini, resolution. Sasa hii ni 720 resolution. Ukinaweza finya mshale ukachagua kama ni resolution ndogo, lakini itakuwa ni quality itateremka. Hii 720 ni the biggest quality. Unafinya download. Uta download by wachana maximum speed, watakwambia u login kwa hiyo site yao. Wewe finya hii download na slow speed. Chrome need to, itakuuliza hapa Chrome need to storage access to download file. Kubali, inataka kutumia memory yako. Chrome to access photo, media and file, kubali, haina tatizo. Ukishakubali downloading inaanza hapo chini unaiona. File, tuonyeshe mshale wa download hapa, siuoni. Oh, ndio huu sasa. Cha kwanza tutoe hizi. Okay. Yeah. Ndio hii ina download. Ukiona hapo kwa simu inanionyesha, nafikiri acha tuangalie kibwagizo tukabila hii malize kudownload, alafu sasa tuendelee nayo, maana hatuwezi ngoja inanionyesha dakika, inanionyesha nusu saa nzima.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Yale mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu Afrika yamewadia kwa mwaka wa 19 sasa. Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Sharifu Abdul Qadir pamoja na Sheikh Nurdin Kishki inawaalika tena watu wote katika mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu Afrika. Safari hii mashindano yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2018 katika uwanja mkubwa wa taifa jijini Dar es Salaam. Mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Njoo ujionee mtoto mdogo mwenye umri chini ya miaka 10 aliyehifadhi kitabu kizima cha Qur'ani. Hakuna kiingilio. Mdhamini mkuu wa mashindano haya ni Amana Bank. Kumbuka, Qur'ani ni nuru.
Kilichobaki hapa nataka nikuonyeshe pale kukuhakikishia kwamba imesave. Okay, imeandika download complete, kumaanisha imemaliza kudownload. Sasa tunaipata wapi? Katika simu yetu tutaipata wapi? Tushaitoa kwa YouTube, iko kwa simu. Unafinya hiyo download ama unatoka, wachana na download. Itabidi tuende kwa memory ya simu. Huwa inaendanga kwa memory ya simu hii video. Sasa kwa memory ya simu tutakwenda wapi? Kwa application, tunaenda kwa file manager. Hapo file manager, tukifika kwa file manager tunafungua. Tukishafungua file manager tunaenda kwa download. Itakuwa ni download, iko katika device kwa simu. Download ndio hii, muhadhara ndio huu. Sasa faili hii vile umepata kwa simu na tumeiplay ukaiona, hivyo ndivyo njia unaweza kudownload ikiwa labda uko kwa hoteli, umepata WhatsApp, umepata wifi ukapewa, unaweza jidownloadia video zako kwa hiyo njia ukajisevia, ikabaki kwa simu. Ukishamalizana nao unaweza ifuta, ukipata tena wifi ama bundles ukadownload tena ukaisave, kama utaisambazia watu, kama utaweka nyumbani watu waangalie. Lakini hiyo ndio njia ambao sasa unaweza kudownload nayo video kutoka kwa YouTube. Kwa hivyo video kwa YouTube inadownloadika ukitumia huu mfumo niliokuonyesha huo. Unakwenda kwa YouTube, una copy link, unatoka kwa link unaenda kwa Google, unaenda kwa site ya Save from Net, una paste hiyo link yako hapo, unachagua ile quality kulingana na net yako, kama ni 720, ni 360 kuteremka chini, una download, inaenda kwa simu yako, inakaa kwa memory yako ya simu. Sawa, nadhani tufikie hapo, tumeelewana. Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.